Ili uwe wa kwanza kupata mafundisho haya, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Jina la Bwana libarikiwe. Kiongozi yeyote akipewa nafasi, jambo la kwanza analotafuta kulifanya ni kuchagua viongozi. Muulize jirani yako, we kama ni kiongozi umeshachagua viongozi? Tuko hapa tulipo kwa sababu kuna watu walipewa dhamana ya uongozi, lakini wakachukulia poa dhana ya kuandaa warithi. Hawakuwekeza katika maandalizi ya viongozi watakaochukua nafasi zao baada ya wao kuondoka. Ndio maana familia zimeparaganyika, kizazi hakieleweki, watoto hawasomeki, kwa sababu viongozi wa sasa, wazazi wa sasa hawaoni umuhimu wa kuwekeza katika kuandaa viongozi watakaoendeleza kazi zao baada ya wao kuwa wameondoka. Warithi huwa hawachaguliwi, warithi wanaandaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kituo cha Kimataifa cha Maisha ya Ushindi tunatamani sana kuwekeza kwa viongozi. Na kwetu sisi kiongozi ni mtu yeyote ambaye ameitwa kwa jina la Kristo, kwa sababu tunaamini ndani yake kuna mbegu ambayo Mungu ameweka, ambayo hiyo mbegu kama akiitendea kazi vizuri anaweza katuongoza wote katika lile eneo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwetu sisi kila mmoja ni kiongozi. Inawezekana wewe humu ndani Mungu amekuweka uwe sikio letu. Hauwezi kuwa na masikio 200, sikio ni moja la upande wa kulia na kushoto. Kwa kama wewe nafasi yako hapa kwetu ni sikio, wewe ni kiongozi katika kusikia. Kama wewe ni macho, wewe ni kiongozi katika kuona. Kama wewe ni kinywa, basi sisi wengine tunanyamaza kimya, wewe ndio msemaji wetu. Kama wewe ni miguu, wewe ndio unatutembeza. Sasa miguu kama ndivyo sivyo, utatupeleka hata mahali pasipotakiwa. Lakini tunaamini kwamba kila mmoja wetu ni kiongozi. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, wewe ni kiongozi. Mwambie tena mpaka kusikia silale, mwambie wewe ni kiongozi. Sasa ukishajijua wewe ni kiongozi, unapaswa ujue kwamba viongozi sio watu wa kawaida. Kiongozi haongei kama watu wengine. Kiongozi havai kama watu wengine wanavyovaa. Kiongozi hatembei kama wengine wanavyotembea. Kiongozi kula kwake anakula kama kiongozi. Jina la Bwana libarikiwe. Kiongozi ana mambo yake tofauti. Ndoa ya kiongozi sio ndoa ya mtu asiye kiongozi. Kwa kiongozi ni mtu wa tofauti. Haleluya. Kwa kama wewe kweli ni kiongozi, ni matarajio yetu ya kwamba wewe ni wa tofauti. Hautasikia tunakuhubiri uvae mavazi haya usivae yale, kwa sababu tunajua kiongozi, uvaaji wa kiongozi sio sawa na watu wengine. Sasa kiongozi unajua utakuwa mbele, watu watakuwa wanakuona. Kwa hiyo hatutarajii utavaa nguo kafupi, maana yake utaleta aibu. Sasa hiyo sisi sio tutakao kuambia, wewe mwenyewe utajiambia, mimi kwa kuwa ni kiongozi, nitakapokuwa nimekaa pale mbele kuna watu watanitazama, hii nguo hainifai. Jina la Bwana libarikiwe. Ukijijua wewe ni kiongozi, maisha yako yanabadilika. Haleluya. Tumekuwa na mfululizo wa mafundisho ya viongozi kwa sababu tunaamini katika nguvu ya ufahamu. Haleluya.
Tunaamini katika nguvu ya ufahamu. Ni mahali ambapo hapajapewa kipaumbele, hapajawekwa msisitizo. Ndio maana tukiitisha tamasha la waimba nyimbo za Injili, matamasha yanajaa. Tamasha la ujasiriamali yanajaa. Lakini tukisema tuna tamasha ya watu kukaa kujifunza kwa Kristo, watu wanaona hayawahusu. Lakini kama tumefika hapa tulipo, kama tuna udhaifu na uona, chochote tunachokiona kama upungufu kimesababishwa na sisi kutokuwa na ufahamu sahihi wa kushughulika mambo. Na mahali kwingine tumekemea pepo, lakini pepo halipo. Tumekemea pepo la uvivu, pengine pepo la uvivu halipo, ni sisi tu tungetakiwa tujue umuhimu wa bidii. Tumekemea pepo la umaskini, tumekemea mapepo, hata wakati mwingine tunamtoa shetani mara ambapo hayupo. Na Jumapili iliyopita nilisema kwenye majaribu ya Yesu pale alipokuwa ameenda amekaa kwenye maombi siku 40 mchana na usiku, hakuna mahali ambapo alimkemea shetani. Hakusema shetani na kufunga na kutupa kule, kama tunavyoomba sisi, tunafanya maombi ya vita. Yesu alimshinda shetani kwa ufahamu tu. Shetani alikuja akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu fanya 1 2 3, akamwambia imeandikwa. Hakuna makemeo hapo. Kwa sababu giza haliondoki kwa kukemewa, giza linaondoka kwa kuwasha mshumaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunachotafuta kwenye madarasa haya, tunatafuta ufahamu. Na ukishapata ufahamu, utendee kazi, uishi. Ukae hapa usikie, usisikilize. Kwa sababu wanaosikiliza ni wengi, wanaosikia ni wachache. Kusikiliza ni kazi ya masikio. Sauti zinazotokea masikio ya nanasi anapeleka. Kusikia ni pale kile ulichokisikiliza kinapoanza kuathiri maisha yako, unakuwa umesikia. Ndio maana Mungu anaongea na Israeli, anamwambia sikia, ee Israeli, hasemi sikiliza. Sasa ukiketi kwenye mafundisho haya, maombi ya moyo wangu ni kwamba usikie, usisikilize, ili haya yanayoongelewa yaathiri maisha yako, uanze kuyaishi, kwa sababu tunatamani kituo cha kimataifa cha maisha ya ushindi kiwe ni kituo cha kutengeneza viongozi, watu ambao watakuwa msaada kwa jamii zao, kwa familia zao, na watakuwa ni wapekee huko majumbani na kwenye kazi zao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa lugha nyingine tunataka tutengeneze brand. Brand maana yake ni lebo yetu ambayo hata ukiokotwa Kariakoo wakikutazama, wakisikia unavyoongea, wanajua hii ngoma hii imetokea mahali fulani. Na ndivyo Yesu alivyofanya, alitengeneza lebo yake, ikafika mahali akina Petro wakajibaraguza, wanajifanya hawajulikani. Wakaambiwa, wewe unaongea, tembea yako, vaa yako ni kama wafuasi wa Kristo. Yesu alitengeneza lebo yake miaka 3.5, lakini ilimgharimu yeye kuchagua watu kuwa viongozi ili ile lebo iweze kuendelea. Hata sisi hapa tumeokoka kwa sababu ya ile lebo aliyoianzisha. Jina la Bwana libarikiwe. Tumekuwa na mfululizo wa mafundisho na tumekuwa tunazungumza kiongozi anapata wapi mamlaka, kwa sababu hatutaki tutengeneze viongozi tu majina. Unaitwa kiongozi, lakini mambo yako unapofanya hayana nguvu ya mamlaka nyuma yake, si ndio? Sasa tunatarajia kiongozi una watu ambao unawashawishi kwenda mahali fulani kufanya jambo fulani. Kwa tumekuwa tunajifunza siri ya namna unavyoweza kufanya wewe kama kiongozi kuhakikisha mambo yako yana ushawishi, kunakuwa na mamlaka nyuma ya maisha yako wewe kama kiongozi. Na kwa wale ambao mmefuatilia, tumesema mambo mengi, lakini tulikuwa na point kubwa nne. Tukasema kiongozi anapata mamlaka, jambo la kwanza kwa kuwa chini ya mamlaka, na tukasema jambo la pili, kiongozi anapata mamlaka kwa kuwa na ufahamu sahihi wa eneo lake la uongozi, kwamba kama wewe ni sikio, tunatarajia ujifunze, usome, uelewe mambo mengi kuhusiana na sikio, anatomy na physiology na mambo yanayohusiana na sikio, kwa sababu wewe ndio sikio. Usiye sikio jinga, sikio jinga ambalo halijui hata utaratibu. Jina la Bwana libarikiwe. Kila kiongozi katika eneo lako unatafuta, unasoma, unajifunza mbinu za kuboresha katika lile eneo. Na tukasema jambo la tatu, kiongozi anapata mamlaka kwa kujitoa, ambao ndio ilikuwa jambo la tatu la mwisho kama sikosei, lakini nakumbuka nilizungumza mambo manne. La kwanza ndio hilo, la pili, la tatu Kwa kutumia vipawa vema vipawa vyao, kwamba kiongozi ana vipawa, ana vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yake. Kwa hiyo unaweza tu ukawa na mamlaka kama ukiwa genuine, ukiwa halisi, usiwe nakala, usiwe photocopy ya mtu. Kama unaongea, unaongea wewe, usiigize masauti ya watu. Najua wahubiri wanaigiliziana, unashangaa mtu anahubiri kama Moses Kulola. Wewe hubiri kivyako vyako, be genuine, ndipo unaweza ukawa na mamlaka katika nafasi yako ya uongozi. Lihimidiwe jina la Bwana. Sehemu ya nne tukasema kwa kujitoa kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya watu wao, inakufanya uwe na mamlaka. Tukatoa mfano wa Yesu, tukasema Yesu alijitoa akafa msalabani kifo cha aibu. Tukasoma andiko wa Filipi sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 6 mpaka wa 10. Sema yeye japokuwa alikuwa yu namna wa Mungu hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha maana, alikubali akaja akafa, akajinyenyekeza, akafa kifo cha aibu msalabani. Na kwa sababu hiyo amepewa jina lenye mamlaka mbinguni na duniani. Tukasema mamlaka ya jina lake yanashabihiana na kiwango cha kujitoa kwa ajili yetu alichokuwa amefanya. Kwamba kama unataka kuwa kiongozi mwenye mamlaka katika eneo lako, lazima usacrifice, ujidhabihu kwa ajili ya watu wako ambao unawaongoza. Sasa niendelee hapo katika kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Kwa maana kwanza kabisa ya kulipa gharama, kukubali mateso, kuumia kwa ajili ya watu. Lakini la pili ni kwa kujitoa kuwatumikia wengine. Kuna tofauti kati ya kukubali kulipa gharama na kuna kujitoa kuwatumikia watu unaowaongoza. Jina la Bwana libarikiwe. Mathayo sura ya 20, kitabu cha Mathayo mtakatifu, ni Injili ya Mathayo mtakatifu kama ilivyoandikwa na mmoja wa reporters. Hawa mitume walikuwepo wakati Yesu anafanya huduma. Kwa baada ya Yesu kuondoka, mitume wakaanza kunakili, kuandika yale ambayo wanakumbuka Yesu aliyafanya. Ndio maana unaweza kukuta tukio moja linaandikwa kwa namna mbili tofauti, kwa sababu ni kumbukumbu za mitume hao. Sasa Mathayo sura ya 20 kuanzia mstari wa 26, Biblia inasema, tukianza mstari wa 25, lakini Yesu akawaita wote pamoja na kuwaambia, mnafahamu kuwa watawala wa watu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, nao wenye vyeo huonyesha mamlaka yao. Isiwe hivyo kwenu, badala yake yeyote anayetaka kuwa mkuu miongoni mwenu hana budi kuwa mtumishi wenu. Naye anayetaka kuwa wa kwanza miongoni mwenu hana budi kuwa mtumwa wenu. Kama vile ambavyo mwana wa Adamu hakuja ili kutumikiwa, bali kutumika na kutoa uhai wake uwe fidia kwa ajili ya wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Andiko hili limebeba msingi wa fundisho la uongozi linaloitwa servant leadership versus boss leadership. Kwamba uongozi tunaofundisha sisi kituo cha kimataifa cha maisha ya ushindi ni uongozi unaofuata mfumo wa kiongozi mtumishi. Sio kiongozi boss, sio kiongozi nyampala, kiongozi mtumishi, a servant leader. Sasa Yesu anatoa mfano huu baada ya wanafunzi wengine 10 waliposikia, wanafunzi walijitokeza wakaanza kumuuliza Yesu, wanamwomba nafasi ya kukaa mkono wa kuume, mkono wa kuume au mkono wa kushoto kwa Yesu atakapokuwa ameketi katika kiti chake cha enzi. Lakini Yesu akawageukia akawaonesha mfumo wa wao kuonekana wakubwa katika muktadha wa maisha haya ya kiutumishi au ya kiroho. Akasema, anayetaka kuwa mkubwa kwenu anatakiwa awe mtumishi wenu, na anayetaka kuwa wa kwanza anatakiwa aongoze kwa kutumika, kama vile mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unataka uwe kiongozi mwenye mamlaka, lazima uwe mtumishi.
Wa watu unaowaongoza. Yesu alitoa mfano, alidemonstrate hili kwa namna mbalimbali. Mojawapo ni ile ambayo aliwatawaza au aliwasafisha miguu wanafunzi wake katika tukio ambalo wakati mwingine tumekuwa na ibada za kutawaza miguu huko mjini, na nimeambiwa kuna wengine kati yenu mmewahi kuhudhuria hizo ibada. Sijui kama mpo au ambao walihudhuria hawako ndani. Mtume na nabii anatangaza kutakuwa na ibada ya kuoshwa miguu na yeye mwenyewe atakuwa anafanya hivyo. Lakini lile tendo ambalo Yesu alilifanya lilikuwa ni fundisho, alitaka aoneshe vile kiongozi anatakiwa awe mtumishi wa wengine, sio bosi. Kuna tofauti kati ya bosi na kiongozi mtumishi. Bosi anaamrisha mambo, mtumishi anaongoza mambo. Jina la Bwana libarikiwe. A servant leader leads by example. A boss leader leads by directing. Anaagiza tu vifanyike, lakini yeye humuoni akifanya chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Mamlaka ya kiongozi yanatokana na yeye kuwa mstari wa mbele kufanya yale mambo anayotaka wenzake wafanye au watu wake wafanye. Haleluya. Hawezi kuwa kiongozi ambaye unawasukuma watu kufanya mambo wewe huyafanyi. Sijui kuna watu wananisikia hapa. Kama wewe ni kiongozi, unaona jambo unalowaagiza wengine wewe huwezi kulifanya, bora usiwaagize. Kama wewe ni kiongozi wa ushers, unawaambia ushers lazima wawahi, na wewe unajua huwezi kuwahi, bora usiagize wawahi. Kama wewe ni kiongozi wa maombi, unaagiza watu wote wawepo kwenye maombi, halafu wewe haupo, wewe ni muuni. Tumia lugha kali kidogo. Haleluya. Ni bora ukawa na ratiba ya kukutana na watu wako mara moja kwa mwezi, siku ambayo na wewe utakuwepo, kuliko kupanga kukutana na watu wako kila wiki alafu wewe haupo. Kiongozi anaongoza kwa mfano. Kama huwezi kuwa mfano katika lile eneo, usiongoze. Hatutaki mabosi, tunataka servant leaders. Watu wanaowashawishi wenzao kufanya wanayoyafanya wao, sio kuwabebesha watu mizigo ambayo mwenyewe umeshindwa kubeba. Tafuta viongozi ambao walikuwa na mamlaka katika nafasi zao kama viongozi. Sifa yao muhimu ya kwanza, waliongoza kwa vitendo, walikuwa wa kwanza, walikuwa mbele kufanya yale mambo ambayo walikuwa wanaagiza watu wao wayafanye. Jina la Bwana libarikiwe. Hata katika ubaya, akina Osama bin Laden walikuwa viongozi katika ubaya, walikuwa mstari wa mbele, wakajipatia wafuasi wanaitwa Al-Qaeda. Wanafundishwa kuua kwa sababu kiongozi wao ni muuaji wa kwanza. Hallelujah. A servant leader leads by example. Hallelujah. Tumekuwa na viongozi wengi mabosi ambao wanaagiza tu. Zamani wakati mimi ninakuwa nyumbani, baba alikuwa anasema marufuku mtoto kurudi baada ya saa 12, saa 11 ulikuwa unamkuta pale na kakiboko kake mgongoni amekaficha hapo. Kirudi saa 12 unatandikwa mboko. Sasa hivi wazazi, mtoto harufuku kurudi saa 12, anarudi saa 4 usiku. Sio uongozi huo. Na ndio maana watoto majeuri, tumeshindwa kulea watoto wetu, tumeshindwa kulea kizazi ambacho kitarithi Kitaendeleza kazi ambayo Mungu ametupa, kwa sababu tumeshindwa kusimama kwenye nafasi zetu na kufanya sawa sawa na vile ambavyo a servant leader should do. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unataka uwe kiongozi mwenye mamlaka, ni lazima uwe radhi kuwatumikia wengine kwa kuanza kufanya vile ambavyo unaagiza wao wafanye. Haleluya. Naongea na viongozi ambao bado wananipenda au wamenichukia. Jina la Bwana libarikiwe. Kujitoa kwa ajili ya wengine ni namna mojawapo unayoweza kupata mamlaka. Watu wakiona uko mstari wa mbele watakupenda. Wanasiasa wanajua hilo, akina Raila Odinga wanajua hilo, wanaitisha maandamano, wako mbele, wako mbele, wao ndo wanatangulia mbele. Kama ni risasi nipigeni mimi kwanza. Hawezi kukosa wafuasi. Anakosaje wafuasi? Anakosaje mamlaka katika lile eneo lake wakati tayari yuko mbele, anawaelekeza watu kufanya vile anavyofanya yeye? Wewe unataka uwe kiongozi mwenye mamlaka, watu wako wakuheshimu, wakuone wewe ni wa maana, wakati unawabebesha tu mizigo ambayo mwenyewe umeshindwa kubeba. You preach what you don't do. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo lingine, kujitoa kwa kutatua matatizo yao. Unapata mamlaka kwa kukubali kutengeneza suluhisho ya mashida walionayo. Wapendwa katika Kristo, ukiwa kiongozi unapewa watu wenye matatizo. Haleluya. Kiongozi mmoja kwenye Biblia, utasoma mwenyewe Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 28. Hizi ni habari za Suleiman ambaye alichukua kijiti kutoka kwa baba yake Daudi, na ndiye akaweza kujenga hekalu na akawa na mamlaka. Maandiko yanaonyesha kipindi cha Suleiman kilikuwa ni kipindi cha amani. Alipewa hekima, alikuwa ni mwanadiplomasia. Ndio maana diplomasia ndio inaleta amani, sio vita. Daudi ambaye hakuwa diplomatic, maisha yake yote alijaa vita, alizungukwa na maadui. Lakini Suleiman alipoingia madarakani akaamua kuwa diplomatic. Ndio maana maandiko yanathibitisha muda wa uongozi wote wa Suleiman ulikuwa ni muda wa amani. Wale maadui wote ambao walikuwa ni maadui wa baba yake wakageuka kuwa marafiki zake kwa sababu ya diplomasia. Vita huwa haileti amani, vita inaleta kisasi. Na ukimshinda leo anaenda anajificha, anajiandaa kukugeukia kesho yake. Ndio maana wanadiplomasia, watu ambao wanaweza katumia mdomo na kinywa kupatanisha mambo, ndio marafiki wa Mungu. Na ndio maana Yesu akasema heri wapatanishi wataitwa wana wa Mungu, sio heri wanaoleta vurugu na vita. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Suleiman alipata mamlaka yale aliyokuwa nayo katika jamii ile kwa sababu alishughulika na matatizo ya watu wake. Na kipimo cha kwanza kabisa cha uwezo wake kilikuwa ni pale ambapo wanawake wawili walimletea mtoto mmoja wakiwa wanataka awasuluhishie, kwa sababu ilikuwa ni tatizo. Wanawake wawili wazaa watoto, nataka kuzaa watoto, mwanamke mmoja akamlalia mwanae, yule mtoto akafariki. Akafanya ujanja, akachukua mtoto wa mwingine akabadilisha watoto. Alafu baada ya hapo akajitokeza akasema, mimi wa kwangu ndo mzima, wa mwenzangu ndo amefariki. Lakini ukiangalia sura unaona aliyefariki anafanana na yeye. Yeye akakataa akasema, vichanga huwezi kujua bwana, vichanga vinakuwa na sura ambayo haieleweki eleweki. Mimi wa kwangu ndo yuko hai, yule aliyefariki ni wa kwako. Kwa hiyo mgogoro ukawa mkubwa, tatizo likawa kubwa mpaka likamfikia mfalme. Mfalme akawaita, wakafika pale. Mnakumbuka alivyotatua ule mgogoro, akawauliza, sasa ninyi wote mnang'ang'ana kwamba huyu mtoto ni wa kwangu, ni wa kwangu. Sasa mimi kama mfalme naomba tu nifanye hivi, nimkate vipande viwili, alafu kila mtu achukue kipande, kwa sababu hakuna namna. Ninyi ndio mlilala chumbani, ninyi ndio mnajua watoto wenu. Sasa mnaibuka mnasema mtoto aliyekufa sio wa kwangu, Mtoto aliye hai ndo wa kwangu, ninyi nyote mnasema ni wa kwenu, mimi nitafanyeje? Leta nimkate kipande viwili, ambaye kila mtu achukue kipande kimoja, alafu huyu ambaye amefariki si tutazika, hamna shida. Yule mwenye mtoto akasema hapana, usimkate tu, mwache tu achukue. Mimi furaha yangu nimuona akiwa hai, hata kama atakuwa kwa mwenzangu. Mfalme akasema okay, wewe uliyesema hivyo ndio mwanao, chukua. Kwa hiyo nachotaka kuzungumza hapa ni nafasi ya kiongozi katika kutatua migogoro na matatizo. Haleluya. Kiongozi anayeshughulikia matatizo ya watu wanaowaongoza anakuwa na mamlaka, wanamsikiliza kwa sababu amebeba majibu ya maswali yao. Huwezi kuwa kiongozi unakwepa changamoto, unakwepa. Ukiona mahali kuna ugumu unatetemeka, unakuwa mdogo. Haleluya. Sifa moja ya viongozi huwa hawaogopi changamoto, hawaogopi matatizo, kwa sababu Mungu amewaweka kwa ajili hayo matatizo. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Mungu amekupa dhamana ya kuwa kiongozi mahali fulani, ujue umekabidhiwa kuongoza mahali penye matatizo, na kwa taarifa yako, yale matatizo ndiyo yamekupa nafasi ya uongozi. Haleluya. Kama matatizo yasingekuwepo, tusingekuwa na haja ya kiongozi, tumuweke wa nini? Viongozi wanachaguliwa kwa sababu mahali wanapopewa waongoze pana shida. Kwa hiyo wanawekwa pale ili watafute suluhisho ya zile shida ambazo wamekutana nazo. Lakini mara nyingi watu wetu ambao wanaitwa viongozi wanakwazwa na matatizo ya watu wanaowaongoza, wanakwazwa na changamoto za watu wao. Wanadhani ya kwamba wao kama viongozi hawatakiwi washughulike na hizo changamoto, lakini kumbe Mungu amekuweka uwe kuwa kiongozi ili utatue machangamoto hayo ambayo umekutana nayo katika nafasi yako ya uongozi. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akamwambia Adamu, nimekupa dunia uilime uitunze bustani. Haleluya. Alimkabidhi bustani isiyo kamili ili aikamilishe. Haleluya. Angemkabidhi bustani kamili ili Adamu lisingekuwa na kazi. Haleluya. Na ndio maana Mungu hata kaa akupatie kitu kilicho kamili. Ehe. Hata ndoa Mungu hakupi ndoa kamili. Haleluya. Hakupi mke mkamilifu wala mume mkamilifu. Anakupa lidude fulani alisomeki. Kwa sababu kuto kusomeka kwa hilo lidude ndo kazi yako wewe. Haleluya. Yaani makwazo yanayokukwaza wewe ndiyo yamekupa nafasi. Kama asingekuwepo huyo asingekuwa mwenzi wako. Kazi yako wewe ni kumkamilisha. Ndio maana Mungu hakuumba, hakutengeneza jengo, hakutengeneza madaraja, magari na nini. Lakini tunasema vitu vyote ameumba yeye, si ndio? Imagine Mungu kama angetukabidhi dunia, kuna madaraja, kuna madege, kuna majumba, kila kitu kiko sawa. Sisi tungekuwa tuna kazi gani? Pangeboa hapa, pangeboa sana. Haleluya. Kwa wewe kama kiongozi ukikabidhiwa mahali pa kuongoza, nikwambie jambo la kwanza utakalokutana nalo ni shida katika lile eneo. Kwa hiyo badala ya kuhamaki, badala ya moyo wako kuinama kuona yeye jamani, mwingine paka na mwana jiuzuru. Badala ya kutafuta kujiuzuru, tafuta kushughulika na hayo machangamoto, ndio yamekupa nafasi. Yasingekuwepo tusingetafuta kiongozi wa nini, tumweke wa nini kwenye hilo eneo kama hakuna machangamoto ya kuwashughulikia. Kwa kiongozi mwenye mamlaka ni yule ambaye hajitengi na shida au changamoto za watu anaowaongoza. Ukiweza kukaa, Mungu akupe neema ukazishughulikia hizo changamoto, watu unaowaongoza hawatakuchukulia poa hata siku moja, kwa sababu watajua huyu tunajua tu atatatua matatizo yetu. Ndio maana Yesu katika kazi yake na viongozi aliokuwa nao walimng'ang'ania, walimshikilia kama ruba. Alikuwa hana jibu ya haiwezekani. Sasa unakutana na kiongozi anakuambia hilo haliwezekani. Kiongozi, hiyo lugha haiwezekani naitoa wapi? Hilo haliwezekani. Hiyo sio lugha ya viongozi.
Viongozi wanaona uwezekano katika changamoto zote. They see possibilities in every situation. Kwa kiongozi hakuna shida, hakuna tatizo lisilo na suluhisho. Hiyo ndo kiongozi. Haleluya. Penye njaa wanafunzi wanamfuata Yesu, wanamwambia watu wana njaa. Yesu anasema wapeni chakula. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Watu walimng'ang'ania mpaka Yuda akapata ujasiri wa kumuuza Yesu, kwa sababu jamaa alikuwa amejaa masuluhisho. Yuda alimfuatilia akaangalia, tangu ameanza kwenda naye jamaa hajawahi shindwa hata siku moja. Wakaja kumshawishi akamwambia, wewe chukua hela, acha ujinga, tuuzie Yesu. Akasema nitazichukua pesa, na jamaa najua hawatamkamata, najua Yesu hawatamuweza yule Yesu yule yule. Yule brother Nondo yule yule mkubwa, kwa Kiswahili cha kisasa anaita mwamba. Akipita anasema mwamba yule pale, najua hawatamkamata. Yuda akasema nipeni hizo hela. Wewe unafikiri Yuda alimuuza Yesu hivi hivi? Ilikuwa ni imani ameijenga kwa Yesu kwamba huyu Yesu ni kiongozi, ana masuluhisho ya changamoto. Kwa hiyo hata ni kila pesa hawatamuweza, ataponyoka tu. Mimi namjua Yesu ataponyoka, hata pasipo na mlango atapita dirishani. Oh, hakuna mtu aliyemwamini Yesu kama Yuda. Tunamlaumungi tu sometimes. Yuda alimuuza Yesu. Ilikuwa ni imani. Ndio maana baada ya Yesu kukamatwa akapigwa, Yuda aliingiwa na uchungu. Kumbe imewezekana, nimeuza mtu asiye na hatia, nina faida gani mimi? Si bora nife. Kwa kuwa kilichotokea mbele ya macho yake sicho alichotarajia, moyo wake ukaingiwa na huzuni. Unaweza kukuta Yuda ameketi siti ya mbele mbinguni. Nyinyi mnafikiri yuko motoni? Jina la Bwana libarikiwe. Ninachosema ni kwamba kiongozi lazima ujishughulishe na changamoto za watu unaowaongoza. Mara papu wako baharini, upepo unapiga chombo, hawana tumaini, wamefanya ujuzi wao wote wa baharini, wameshindwa. Wanaenda kumwamsha master. Master anaamka na majibu ya maswali yao. Haleluya. Wewe unaitwa master, huna majibu. Master gani? Mamlaka unaitoa wapi? Huna majibu. Una lawama. Kiongozi umejawa lawama. Lawama ni za watoto, watu wazima wanashughulika changamoto, wanashughulikia changamoto. Ukiona bado unalaumu, wewe bado dogo tu. Ndio maana tunafundishana ili ukue. Siwe kiongozi mwenye lawama wa kulaumu watu wako, tafuta masuluhisho. Machangamoto hayo watu wako walionayo ndio amekupa wewe nafasi ya kuwa kiongozi, ndio ajira yako, yashughulikie. Ukiyatatua ukatoboa ng'ambo nyingine, utukufu wako katika lile eneo unaongezeka na mamlaka yako ya uongozi yanakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu umeshughulikia matatizo na changamoto za watu wako. Haleluya! Wangapi wananielewa? Naweza nikaongea mpaka asubuhi, kwa sababu natamani tuwe na watu ambao ni machua, ni viongozi wanaweza kushughulikia mavitu yanayotokea kwenye maisha yao. Kila mtu ni kiongozi. Unaweza ukawa ni kiongozi hapa, tumekupa nafasi, lakini tunaamini ni kiongozi huko kwako. Wengine wana familia, ni baba mama wa familia. Unakuta mbaba analalamika, baba kiongozi unalalamika, ndoa imeshindikana. Kiongozi, tafuta majibu, sio na beba beba lawama. Shughulikia changamoto. Muda wangu umeisha. Ninawapenda, natamani muwe viongozi, natamani muwe viongozi, viongozi ambao watu wanakutamani uwe kiongozi wao, kama watu walivyokuwa wanamtamani Daudi mpaka alipowindwa na Sauli akaweza kuattract waasi kama yeye wakamfuata. Kwa kiongozi hata ukiasi haupati mfuasi.
Haleluya. Unakuwa kiongozi ukiasi upate mfuasi. We kiongozi gani? Kiongozi unatakiwa ukiasi unabeba nyomi. Na wanajua una masuluhisho. Hata ukiitwa mwasi watu wanajua huyu jamaa ni mwasi, lakini huyu jamaa hatari, tutamfuata kokote anakoenda. Sasa wewe unaasi, unaondoka peke yako. Haleluya. Nataka tuwe viongozi ambao una uwezo wa kukusanya watu wakakufuata kwa sababu umebeba masuluhisho ya machangamoto. Na watu wana changamoto, watu wana shida. Watu wana shida, haziishagi. Changamoto huwa haziishi. Sifa moja ya changamoto ni kwamba unavyozisuluhisha ndivyo unavyozitengeneza. Kila suluhisho imebeba changamoto ndani yake. Lakini kiongozi, kazi yako kubwa ni kubadilisha aina ya changamoto watu wanazopitia. Kwa sababu watu wakikaa kwenye changamoto muda mrefu, sifa moja ya kukaa kwenye changamoto muda mrefu, mtu anachoka, watu wanafia jangwani kama Waisraeli. Walikaa Israeli jangwani muda mrefu wakafa. Kwa nini? Kwa sababu walikaa muda mrefu. Kwa hiyo wewe kiongozi, watu wako wakiwa na changamoto ya muda mrefu ile ile, wanachoka, mioyo inachoka kuibeba ile changamoto, wanakufa. Kwa hiyo kazi yako kiongozi ni kubadilisha machangamoto kwa kutatua yale yaliyopo. Ukiyatatua, hata kutatua unatengeneza changamoto nyingine, halafu watu wanakuwa fresh. Wanasema, hey, kama lile la juzi tulilishughulikia, hata hili tunalishughulikia. Nalipiga na hilo, nazalisha lingine. Ndivyo safari inavyokwenda. Mungu awabariki. Tuishie hapo. Bwana Yesu, ninakushukuru, naomba utusaidie. Ulipokuja duniani, jambo la kwanza ulichagua viongozi. Sisi Kituo cha Kimataifa cha Maisha ya Ushindi tunatamani kuvaa viatu vya uongozi ili tuwaongoze watu ambao umetupa katika njia ambayo Mungu ulitufunulia na kutuonesha kama watumishi wako. Tusaidie kuwa viongozi wanaoshughulika, wanaojitoa kwa ajili ya watu wao, wanaoshughulika na changamoto za watu wao. Neema yako Mungu ikatutoshe. Kila mmoja wetu tusaidie. Uyatende yote hayo kwa heshima ya Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu. Amen.